Mpenzi mtazamaji wa OMOKENYA TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili kufahamisha na kuwekea wazi yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye, kabla ya kutamatisha hii kanda, nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Chama cha aliyekuwa rais humu nchini Uhuru Kenyatta, Jubilee Party, kimeweza kutangaza hali hatari katika uongozi wa Rais William Ruto. Ni nani amezungumza hali hatari hii na ni kwa nini na inamaanisha nini katika kiuchanganuzi? Nitakueleza yote kwa undani. Kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika channel hii ya OMOKENYA TV. Mzidi kutupiga jeki. Mungu azidi kuwafungulia milango ya mibaraka kila wakati. Na wale ambao mnatazama nanyi mukaweze kubarikiwa hata tena zaidi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, nichukue sekunde yako moja kukuomba kwa unyenyekevu ukaweze kusubscribe ikiwa unatazama hii kanda kwa mara ya kwanza, ama umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe. Please, please, I'm requesting you to consider subscribing to our YouTube channel. Kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribe. Tutakalo kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa OMOKENYA TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba OMOKENYA TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazamwa. Sasa kuna kanda naomba kukuwekea hewani kutoka chama cha Jubilee, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua kwa undani. Katibu mkuu wa chama cha aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, Jubilee Party, Jeremiah Kioni ndiye katibu mkuu. Ameweza kutangaza hali hatari katika uongozi wa Rais William Ruto. Tumusikize.
Ni vyema William Ruto ahakikisha kwamba IEBC commissioners are in place kwa haraka ili aweze kunyoroshwa na opposition ambayo inaongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Hii haitakuwa mambo ya AI ili anachorwa na hii ni kupagusa kabisa. Na ni asubuhi mapema amekaa akilialia mambo ya AI, sasa agojee kunyoroshwa na Kalonzo mwenyewe. The first task William had was to dismantle IEBC. We now have gone for more than 2 years without an IEBC. He seems set now to embark on dismantling the judiciary. The removal of the security team or the security officers from the CJ's office, because we are dealing with the office, is an indication of a person who is still bent on capturing all these institutions. If he is unhappy with judgments coming from the judiciary, he should learn to live with them, like many have done in the past. But removing security from the Chief Justice is an attempt again to capture the institution like he has captured Parliament, he has captured IEBC, and he may want to, and he certainly wants to capture the judiciary. Na sisi tunataka kusimama na mambo ya mahakama na tuseme ya kwamba majaji wa mahakama waruhusiwe wafanye kazi yao.
Kwa kusema ukweli halisi wa mambo, hatujaona mahali popote pale Uhuru Kenyatta akimwambia, maybe akimuomba Jeremiah Kioni kupunguza siasa zake, kumaanisha chochote kile ambacho anakisema Uhuru Kenyatta anakielewa, kwa sababu yeye ndiye katibu wa chama cha Jubilee na Uhuru Kenyatta ndiye kiongozi wa chama hicho, kumaanisha chochote kile ambacho anazungumza Uhuru Kenyatta anajua. Na sasa katibu mkuu huyu Jeremiah Kioni ameweza kutangaza vile Rais William Ruto atang'atuliwa mapema 2027. Na ameweza kusema ya kwamba uundwaji wa tume ya uchaguzi na mipaka humu nchini IEBC uharakishwe ili yote yawe tayari, na Ruto anadai kwamba watamnyorosha asubuhi na mapema ifikapo 2027. Na ameweza kudai kwamba na kusema William Ruto ambaye ni rais, kitendo cha serikali yake ilifanya kwa kung'atua baadhi ya maafisa polisi ambao wanatoa huduma za kiusalama katika jaji mkuu Martha Koome nchini ni kitendo ambacho hakistahili kushabikiwa. Na ameweza kudai kwamba uongozi wa William Ruto umeweza kucapture bunge la kitaifa na bunge lile la seneti, na uongozi wa Kenya Kwanza anadai kwamba umeweza kucapture IEBC na sasa wana target kucapture mahakama. Now, I want to put this into Perspective. Ni kipi hiki ambacho kinazungumziwa haswa katika uundwaji wa tume ya IEBC humu nchini? Boniface Njogu ndiye alienda katika mahakama kupinga uamuzi ambao ulikuwa umetolewa kupinga uteuzi wa makamishena wapya katika tume ya IEBC kwa kile ambacho alikuwa anadai kwamba wale ambao wanaishi na ulemavu hawakuhusishwa katika kamati ile ya uteuzi wa makamishena humu nchini. Lakini hii leo jaji wa mahakama kuu Chepkwony ameweza kutupilia mbali kesi hiyo iliyowasilishwa ya kuzuia uundwaji wa IEBC na kusema kwamba kuanzia sasa hivi makamishena waanze kutafutwa, na sasa Rais William Ruto ako na nafasi ya kipekee kuhakikisha kwamba amechagua wanachama wa kamati ambayo inaenda kusaili makamishena na kuingia afisini. Nikurudishe katika mahakama kuu tusikize vile kesi hiyo iliweza kutupiliwa mbali.
The alleged constitutional and statutory violations, the main orders being sought to declare that the panel list offends Article 10 and Articles 10 and 54 of the Constitution and certiorari to quash the list are not merited on the available evidence, and consequently this petition is found to lack merit and is therefore dismissed. Each party shall bear its own costs.
Sasa ni wazi kwamba safari ya kuunda makamishena ama tume ya IEBC imeanzishwa rasmi. Rais nafasi ya kwanza ataichukua ni kuchagua wanachama katika kamati ile ambayo inaenda kusaili makamishena na kuingia afisini. Lakini kulingana na ripoti ya Kriegler inapendekeza kwamba makamishena wa tume ya IEBC wawe afisini miaka 3 kabla ya uchaguzi mwingine kuandaliwa. Ikumbukwe kwamba mwaka huu ni wa 2025, kumaanisha tumepakisha miaka miwili na nusu ili uchaguzi mkuu uweze kuandaliwa, ama mitatu tuseme. Na sasa hatujachelewa sana. Nafasi hii ambayo imesalia inaweza kutumikwa vilivyo kuhakikisha kwamba tuko na makamishena ambao watakuwa afisini. Ndio maana umeona katika baadhi ya maeneo bunge wakilishi hayana viongozi, hayana wabunge. Kuna maeneo mengine hayana ma MCA kwa sababu wengine walikufa, wengine hivi hivi. Lakini kwa sababu ya ukosefu wa makamishena wa IEBC hakuna lolote linaendelea. Sasa IEBC ikiundwa, tutakuwa na by elections, yaani uchaguzi mdogo katika maeneo bunge yale ambayo hayana wabunge. Wengine waliweza kuteuliwa katika serikali ya Kenya Kwanza. Ikumbuke kwamba Opiyo Wandayi naye aliweza kuteuliwa, alikuwa mbunge, na nafasi hiyo i wazi sasa hivi. Na kuna maeneo bunge mengine wengine walikufa. Sasa itabidi jambo la kwanza kushughulikiwa ni kuhakikisha kwamba the moment IEBC inaingia afisini ni kushughulika na kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo hayana viongozi yameweza kuhakikisha kwamba viongozi wamechaguliwa. Ingawa kuna madai kwamba kusitishwa katika uundwaji wa tume hii ya IEBC ni njia moja ya kusongesha uchaguzi mkuu wa 2027 ufanywe baada ya mwaka huo, lakini sasa tumeona sasa kuna mwangaza kidogo kwa sababu Mahakama Kuu imeweza kutoa usaidizi na kung'oa kesi hiyo iliyowasilishwa na Boniface Njogu kuzuia uundwaji wa tume hii ya IEBC. Swali nauliza kabla nitamatishe. Je, unaamini kutakuwa na uwazi katika uundwaji wa tume ya IEBC? Kulingana na wewe utatuandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika kufanya uchanganuzi haswa kuhusiana na masuala ya IEBC. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza na maybe umekuwa ukitazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa OMOKENYA TV, ninakuomba na kusihi kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button, so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically by YouTube, which notifies you that OMOKENYA TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, OMOKENYA TV. Let's meet in the next video, and remember to give us a like or a thumbs up. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.